Sheria za maandamano na Mkuu Charles Owino, nitaanza na utufafanulie sheria zipi huwa zipo maalum wakati wa maandamano, mwanzo kwa Wakenya, kisha tutarudi kwa upande wa polisi. Wale waandamanaji, ni sheria zipi ambazo lazima wazizingatie kikatiba?
Asante sana. Kitu ya kwanza ni kwamba tuelewe kwamba sisi kama Wakenya tumekuwa na bahati sana, kwa sababu tuko na katiba ile tulipata mwaka 2010, 2010, na katika hiyo katiba kuna kifungu tulipata ya maana sana, tunaita ile article ya 4, inaitwa Human Rights, Bill of Rights. Hiyo ndio kifungo ile ya maana sana tulipata katika hiyo katiba. Inafuatwa na kifungo ya devolution ile ilileta counties. Hizo ni vifungo za maana sana tulipata katika katiba. Na hata kabla katiba, mara mingi unakuta kwamba lazima tuwe na kitu inaitwa public order. Utaweza kufafanua vizuri kwa lugha ya Kiswahili. Ile inatakikana mara mingi tukiwa tunaishi, lazima tuwe na order katika zile vitu tunafanya. Hata ukielekea katika city sasa hapa town, tuko na sababu ya kuwa na askari pale katika barabara kuhakikisha kwamba kuna order, hakuna
Naam.
Utaratibu fulani.
utaratibu fulani inatakikana. Na kwa maisha inatakikana tuwe na utaratibu fulani. Basi katika hiyo kifungo ya Bill of Rights, ukiangalia kifungo ama ibara ya 37, Article 37, inasema kwamba kila mtu anakubaliwa kuandamana, kila mtu anakubaliwa kusanyika, na kila mtu pia anakubaliwa kupeleka ile petition kwa wakuu wa serikali.
Naam.
Ukiwa uko na mambo fulani, unakubaliwa kupeana petition kwa serikali. Lakini inasemekana kwamba hiyo haki yenye unakubaliwa kuandamana, kusanyika, kupeana petition, lazima iwe katika amani, lazima uwe na amani na lazima usiwe na silaha. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema it must be peaceable and unarmed.
Okay.
Kwa sababu unafanya ile kitu tunasema agitation. Hujafurahia kitu fulani na unataka serikali ijue, ama mtu fulani yenye hujafurahia kitendo yake, unataka afahamu kwamba hujafurahia na abadilishe hiyo kitu mbaya yenye hujafurahia.
Naam.
Lakini lazima iwe kwa amani na bila silaha. Basi mara mingi katiba itaandika kwa lugha kifupi rahisi sana kupata. Lugha ya katiba, katiba yaandiki na ile kizungu ya kindani, ni kizungu ya kawaida yenye hata ukifika standard 3 utaweza kuunderstand katiba inasema nini. Na ni rahisi sana. Unakubaliwa kuandamana, unakubaliwa kusanyika, unakubaliwa kupeana petition, lakini na amani na bila nini?
Silaha.
Silaha. Basi baada ya katiba kuandikwa, mara mingi tunakuja tunaandika sheria katika bunge, tunapitisha sheria katika bunge sasa ya kufafanua zaidi hiyo kifungo ama hiyo ibara. So mambo ya kuandamana tunapata katika kitu tunaita Public Order Act. Kuna ile utaratibu ya umma, Public Order Act. Hiyo ni ile act inapitishwa na bunge. Ile tunatumia saa hii imekaa kwa siku mingi, lakini bado inafaa. Kuna huyu waziri amechaguliwa juzi, alikuwa mbunge kutoka Mbeere. Saizi alikuwa amepeleka mjadala katika bunge kuboresha hiyo Public Order Act. Lakini hiyo Public Order Act inasema nini? Inasema kwamba ukiwa unataka kuandamana, utapeana notisi kwa idara ya polisi, ile police station yenye iko Katika hiyo jurisdiction penye unataka kufanya hiyo maandamano. Utapeana notisi. Unapeana notisi kabla siku 3, lakini isizidishe siku 14.
Mhm.
Hiyo ni sheria sasa ama inayopendekezwa?
No, no, no. Ya sasa.
Okay.
Ya, kwa sababu ile ingine haija, na hata ile ya sasa nimesoma
Inayotumika.
Yes.
bado ni hivyo tu.
Okay.
Itakuwa hivyo tu. Pengine wataongeza mambo zingine.
Mhm.
Kwa nini inasemekana upeane kwa siku 3 na si zaidi ya siku 14?
Mhm.
Ni kwa sababu unaweza taka kuandamana, lakini ile barabara unataka kutumia, pengine kuna mtu tayari amepeana notisi.
Mm.
Ama mwenzako anaweza ona unataka kuandamana na yeye afurahie ile kitu unataka kufanya, yeye pia akuje afanye nini? Aweke maombi.
Mm.
Sasa inasemekana peana notisi
Mhm.
kwa siku 3, ile siku chache zaidi ni siku 3 kabla ya maandamano, ama zaidi, ama isifike zaidi ya siku 14.
Ya siku ya maandamano. Naam. Naam.
Basi ukishapeana hiyo notisi, si ati polisi wako na ruhusa ya kukukataza vile, lakini ikiwa kuna mtu tayari pengine amepeana notisi kutumia hiyo kiwanja, utaambiwa hapana, kama ni kiwanja unataka kukusanyika, basi kuna group fulani wamechukua, chukua tarehe nyingine.
Mm.
Mhm.
Hawakukatazi, unakuambia chukua tarehe nyingine. Kama ni barabara, anasema watatumia kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Sasa katika hiyo notisi utasema wewe yenye unataka kufanya hiyo, wewe lazima tuwe na mkuu ule mwenye anasimamia hiyo maandamano, na anaitwa convener kwa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Kwa mfano nitapeana juzi wakati kulikuwa na notisi kufanya maandamano Nairobi tarehe 25, kuna wale wazazi ya wale vijana walifariki na ule ndugu mmoja ile kijana alifariki, walikuwa watu 5.
Mhm. Okay.
Walipeana notisi ya kuandamana.
Okay.
Aha.
Sasa wakati wanapeana notisi, hawa ndio wanaitwa conveners.
Conveners.
Na convener ndiye anafanya kazi na polisi kuhakikisha kwamba kuna ile utaratibu wakati ya hiyo maandamano.
Mhm. Maandamano.
So wakati ya maandamano pia unasema kwamba tutasanyika area fulani, saa fulani, tutaanza kuandamana saa fulani, tutapitia barabara hii, barabara hii, barabara hii. Kwa mfano, hii maandamano ya juzi waliomba watapitia barabara ya Moi Avenue, waende Kenyatta, alafu waende barabara ya Bunge, na halafu waende pale wapi?
Mhm. Mhm.
Pale Harambee Avenue kupeana petition kwa waziri wa Interior. Now, ikiwa ushapeana hiyo notisi, basi polisi wanakuita, mnakubaliana. Na wakati ya maandamano ikianza, hiyo maandamano ikianza, polisi anastahili kukusupport, watu wengine wasikuje wakupige, walete, muendelee na maandamano. Na mfano ya maandamano ile nzuri sana yenye ilifanyika tarehe 25 ilikuwa maandamano ya Mombasa.
Mhm.
Watu wa Mombasa walisanyika, wakafanya maombi, wakatembea katika hizo streets walisema. Na mwishowe uliona ule mzee convener akasema sasa tumemaliza maandamano, na walikuwa wengi mno. Kila mtu watawanyike na tuende manyumbani. Hiyo ndio utaratibu ya maandamano. Ya pili, katika katiba yetu wanasema kwamba wakati kuna zile tunaita limitations katika hizi mpaka fulani, katika hizi rights tuko naye,
Mipaka fulani upiti hapo. Mm. Mm.
Japo kwamba kuna hizo haki na uhuru.
uhuru yenye tuko naye, ndio kuna ile tunaita mpaka imepeanwa na katiba.
Naam.
Mhm.
Ukiangalia katiba yetu, uhuru ya kufanya maandamano iko katika kifungo ama ibara ya 37. Lakini hiyo mpaka iko katika kifungo ama ibara ya 24 D.
Mhm.
Inasema kwamba wakati unafurahia hiyo uhuru ya kikatiba, uhuru yoyote ya kikatiba, wakati unafurahia haki na uhuru ya kimsingi, usizuie Haki na uhuru ya msingi ya mtu mwingine.
Okay.
Huwezi sema leo uko na haki ya kukojoa, jameni ukuje utukojolee hapa kwa studio.
Baba.
Mkuu, umetumia mfano.
Umesema tu.
Hai. Umeamua kutumia mfano.
Okay, tuendelee.
Unanipata?
Na kupata.
Una uhuru, una uhuru.
Yaani mfano sasa mwandamanaji akiandamana hafai kumzuia mwenye duka lake kutoendeleza biashara yake kwa sababu eti mwandamanaji amekuja kusimama mbele ya duka.
Yeah. Basi. Huwezi sema ati leo ni holiday.
Naam.
Kuna ile mtu lazima aende kazi, auze viazi yake, afanye kibarua, ndipo apate pesa hela kidogo akuje alishe familia.
Mm.
Sasa huwezi kusema leo ni holiday. Haiwezi kuwa leo ilikuwa ni wale wazazi kuandamana na wengine wanachoma matairi kwa barabara. Wengine wanasema leo ni siku ya kutoa rais, tunaenda kuvamia State House ama tunaenda kuvamia bunge. Uliona watu wanalaumu serikali kwa kuzuia watu kuingia kwenda State House. Uliona waliweka ile barrier. Kama haingekuwa threats watu kusema tutaingia State House, tutaingia bunge, serikali ingewacha wazi. Lakini kwa nini serikali inajaribu kuzuia? Kwa sababu area kama hiyo State House, kusema tu ukweli, tuseme tu ukweli leo, watu watoke 10,000, 20,000 waseme wanaenda kuvamia hiyo State House na wavunje hiyo fence na waingie
State House. Fence.
Ikulu.
na waende waumize rais kule ndani, ama waseme leo tuna overthrow government. Unajua tuko na katiba na katiba imeandika vile ukitaka kutoa rais sheria ya kufuata. Uniambie, kusema tu ukweli, tutakuwa na vifo ya watu wangapi? Kwa sababu askari hawatakubali uingie pale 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 State House na utoe rais.
State House, Ikulu. Mm?
Huh?
Hawezi kubali.
Hawataruhusu?
Uingie State House kwenda kung'oa rais?
Mm-hmm.
Wewe kwako wewe mwenyewe unaweza eleza mtoto wako aende afanye kazi kama hiyo? Italeta vifo ya watu wengi. Na nimeambia watu mara mingi kwamba tuko na polisi karibu 120,000 na population yetu ni zaidi ya milioni 55. Na ndipo unakuta leo askari wanapewa bunduki. Hiyo bunduki wanapewa kuchunga wewe na mimi na kila mtu. Kwa sababu leo ukichukua tu askari au 1,120 na wako na rungu zidi ya population ya 55 million, watafanya kazi gani? Ndipo kwa sababu imeandikwa sheria ni wakati gani askari anakubaliwa kutumia silaha yake. Na umeona mara mingi tumekuwa attacked hapa na terrorists. Umeona askari wakipoteza maisha na pia wakiua wale terrorists. Ukienda katika boda, katika hii idara ya polisi, polisi kwa mwaka wanapoteza kama ni kidogo ni askari 500, 600 kila mwaka. Yes.
Kenya hii?
Yes. Wale askari tunapoteza kwa mwaka 500, 600 kila mwaka.
Kwa mipaka?
Well, kuna kifo mbalimbali, kuna natural death ni wachache, unaweza kuta ni 200, lakini kuna wale wanauawa ni wengi.
Okay. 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 Mm.
Ulisikia wakati tumekuwa na shida pale Lamu, terrorists wana kidogo, askari walikuwa kwa barabara wameweka kipulizi, polisi amekufa pale boda. Unajua boda, jeshi hawakai kwa boda. Jeshi wanakaa mbali na boda, kilomita 100. Kwa nini jeshi haikai kwa boda? Jeshi hawakai kwa boda kwa sababu ukiweka jeshi kwa boda ni kama umetangaza vita na nchi jirani. Lakini hapo kwa boda kuna watu wanaishi, wako na ng'ombe yao, wako na chakula yao, pia wanahitaji security. Tuko na police stations katika borders. Sasa mtu ya kwanza kukutana na hata kama ni Al-Shabaab ama mkora kutoka ng'ambo ni polisi.
Mm.
Na mara mingi tunapoteza askari wengi katika hizo borders. Tuko na askari kama wa GSU, kuna askari wale wa mambo ya mifugo ya ng'ombe. Na hata leo kwako nyumbani, kama hakuna askari wanafanya patrols, hatuwezi kuwa na amani. Na ndipo unaona zamani kule Kabla 1647 tulikuwa na watu walikuwa wanaishi kama wanyama tu, inaitwa state of nature. Pengine wewe una Swahili nzuri. Najua mimi niliweza kuzungumza Swahili mara ya kwanza wakati nilienda college. No, nikienda form 5.
But unazungumza Kiswahili safi.
So ile kitu Kiswahili yangu ni ya kipolisi tu. So wakati sasa unakuta kwamba mara mingi before 1947 tulikuwa kwa ile kitu tunaita state of nature. Yenye leo tukikosana tunapigana moja kwa moja.
Moja kwa moja twamalizana hapa hapa.
Kujitawala tu nyinyi.
Umeona vile wanyama wanaishi pale porini?
Naam.
Unaona simba inakimbiza na kula mwenzake, wanakuja 20 wanashika ndovu, moja iko kwa kichwa, moja mpaka waangushe wa kule. Hivyo ndio vile tulikuwa tunaishi. Ndipo kulikuwa na treaty inaitwa Treaty of Westphalia, na watu wakaamua kwamba hapana, wacha tuwe na kitu inaitwa state. Kila sisi sote tuna surrender ile haki yetu kwa serikali, kwa state. Na state wakagawa mara tatu. Kuna executive penye rais anakaa na mawaziri wake, kuna bunge ya kutunza sheria na kuna mahakama. Ndipo nikikukosea unaripoti. Na ile tool wanatumia kufanya hii kazi ni polisi. Polisi ndio wamewekwa pale, unapiga report pale, mtu anakamatwa, anapelekwa wapi? Kotini. So kuko na sababu ya kuwa na polisi kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna amani katikati yetu. Na lazima tutumie sheria. Umesikia juzi watu wakisema ule waziri amezungumza vibaya. Mimi naweza sema kwa upande wangu ni waziri ya interior ndiye anasimamia polisi. Mmeona pale siku ile ya maandamano, polisi mama anachapwa, mama atolewa kwa pikipiki, anapigwa na vijana. Kulikuwa na kijana moja nzuri akaenda kumzuia, lakini bado unaona vile alipata ni mbaya sana, majeraha mbaya sana.
Majeraha.
Kuna ule askari uliona anapigwa na ako na bunduki, amelala bado ako na bunduki. Ye mwenyewe angetumia bunduki kuua mtu mwingine, kujaribu kujiokoa maisha yake, ama wenzake wangetumia bunduki kupiga mtu ndio waokoe mwenzao. Na ndipo ulisikia waziri akisema mumesomeshwa, mnajua sheria ya kutumia bunduki. Usiwache maisha yako iwe hatarini, ama maisha ya mwenzako ama maisha ya Mkenya, na ukose kutumia bunduki kwa sababu ya uoga kwamba utakamatwa, utashtakiwa. Ukitumia bunduki kulingana na sheria, hakuna mtu atakukamata, hakuna mtu atakushtaki. Lakini ukitumia bunduki kiholela, vibaya, basi utakamatwa na utashtakiwa.
Sasa kwa polisi, hata kulikuwa na swali lingine nyuma kidogo la sheria nitaliuliza, lakini tusalie hapa kwa polisi.
Yes, sema tu. Yes.
Kwa sasa hivi taifa linamwomboleza yule bwana anaitwa Boniface Kariuki ambaye alikuwa ni muuza barakoa, mchuuzi wa barakoa ambaye alipigwa risasi na imebainika kwamba ameaga.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Pale inakuwaje? Sheria inasemaje? Manake zile video clips zikionekana ama social media ilivyo capture ni kwamba alipigwa risasi lakini hakuwa na silaha. Umesema kama ni mtu mwandamanaji na uko na silaha ni hatia. Yule bwana alikuwa na barakoa, amekufa.
Kitu ya kwanza, juzi nimekuwa katika televisheni hapa na kuna watu wameingia kwa social media wakasema mimi nimejaribu
Naam.
Kutetea wale ya maafisa ambao walipiga Kariuki risasi.
kujustify kifo. Yeah. Najua ningeomba siku hizi hii mambo ya simu ni mzuri, unaweza enda katika YouTube na usikize ile kitu nilisema. Na nilisema hivi, kitu ya kwanza, ule aliua, ule alipiga huyo Kariuki,
Kariuki. Naam.
alipiga yeye na rubber bullet na akapiga yeye at close range, akapiga kichwa ikapasuka. Mwenye alimpiga ni kijana mdogo, nadhani ni mtu hajafanya kazi hata miaka 4.
Wanasema almost 2 years ndio amekuwa service.
Yes, ni still very young. Na mtu mwingine alisema Owino alikuwa na masikio mzuri sana, akakasikiza ile. Uliona kulikuwa na altercation, some kind of kuvurutana, eh? Ukaona wakampiga. Alafu what he did, alitusi Wale askari akasema kuma mamako. Hawa vijana ni wadogo, wengine hawajui ku restrain. Akaenda na ile rage, yeye akafikiria anaenda kupiga mtu na rubber bullet. Ajui rubber bullet ukipiga at close range utaua. Na nikasema ni ushenzi mkubwa sana. Unajua ukishapewa powers, kama niko na power ya kukushika, kwa nini nikupige? Kwa nini nikuue? Lakini nimesema mara mingi kwamba hata bishop anaweza zaa mhalifu. Sisi tukiwa bishop huwezi zaa mhalifu. Na hata katika idara ya polisi, ndio kwa sababu tuko na disciplinary process. Hawawezi kuwa wazuri 100%. So ile makosa na watu wengine waliuliza kwa nini mmoja ndiye alimpiga risasi hiyo rubber bullet na wakashikwa wote. Ukiangalia hiyo clip, hao wawili wote waliassault hiyo kijana. Walimpiga kwanza, wakamrafu, ndio huyo akakuja. Unajua katika sheria ya wizi, umesikia robbery with violence, capital offense.
Kubwa sana.
Leo mtu akikuibia akiwa na silaha, hiyo ni robbery with violence.
Hata wembe tu.
Akiwa na silaha, bora amekuonyesha na ukakuwa na fear, hata kama ni mawe, hiyo ni robbery with violence. Ya pili, anaweza kosa kukupiga ama kukuonyesha threat, lakini bora ni wawili, bora wenye wamekuibia walikuwa zaidi ya mtu mmoja, hiyo bado ni robbery with violence. Unanipata? So ile kitu tunasema ni kwamba these officers, hao wenye waliua, lazima wachukuliwe hatua, na tayari wamechukuliwa hatua. Na si mara ya kwanza. Kuna polisi wengi ulisikia kama ule OCS alikuwa Ruaraka alishtakiwa, ana serve sentence. Wale askari waliua ule advocate Mwangi kule Mlolongo walishtakiwa, na si hawa peke yake. Tangu 1960s 50s askari wanashikwa, wanapelekwa mahakamani. Na mimi naweza sema tusitumie nafasi kama hizo kuleta ugomvi na chuki ndani ya serikali, kwa sababu leo ndugu yako akiwa mwizi, hatuwezi kuja kwenu tukasema nyinyi ni wezi. Askari mmoja ama wawili ama watatu wakifanya mabaya, tuchukue hatua. Itakuwa vibaya kama serikali haijachukua hatua dhidi ya hawa officers. Na ikiwa tutasema polisi ni wabaya, leo tuseme siku moja tu polisi waseme hawaendi kazi, itakuwaje? Ama tulete chuki, kila kitu askari amefanya tunatumia jina ya rais, kila kitu askari amefanya tunatumia jina ya rais. Kama hii maandamano ya juzi, dadangu na ndugu yangu, mliona notisi ilipeana moja ya kuandamana Nairobi, lakini umeona watu wameandamana Kenya nzima, na wengine wameenda mpaka wamechoma police station.
Naam.
Sijui kama niko na hiyo statistics hapa. Wamechoma police stations. Yes, siku hiyo watu walikufa 17. Polisi 297 waliumia. Raia 36 waliumia. Magari ya polisi 93 zikaharibiwa. Magari ya serikali 27, ukiwacha hizo za polisi 93. Magari ya raia 65 zikaharibiwa. Police stations 9 zikachomwa. Hapa Nairobi, police station ya Villa na Gachui police post. Huko Central police station ya Makongeni na Dagoretti, na Kimuchu police post na Maihi patrol base. Eastern Matu police station, Rift Valley, Molo na Mai Mahiu. Basi unakuta watu wakakufa Kajiado, mtu mmoja akijaribu kuvunja supermarket. Huko Eldoret mob injustice wakaua mtu. Huko Laikipia Nanyuki mtu akauawa, alikuwa anaiba kwa supermarket. Hapa Villa mtu mmoja Yenye walienda kuvamia police station akauawa. Huko Machakos Matu watu zaidi ya 1,000 walivamia police station na watu wawili wakauawa. Huko Nyeri Karatina wawili wakauawa. Othaya watu wakaingia supermarket inaitwa Emmanuel, mtu akauawa. Nyandarua Ol Kalou mtu akaruka zidi ya juu ya gari. Kiambu hapa Kikuyu and then Makongeni watu wakaattack police station, mtu akauawa. Hata Juja. Ile kifo ilikuwa mbaya zaidi na ile kijana mwaka 17 alikuwa anasoma Njenga Karume Secondary School akauawa kule Molo. Na tena kifo ingine mbaya zaidi ni ile ya security guard ule inasemekana alipigwa na a stray bullet pale. Na hizi vifo kusema ukweli hazingekuwa kama tungefanya maandamano ya amani vile watu wa Mombasa walifanya. Lakini ukiangalia vizuri unakuta kwamba watu wengi hawataki maandamano ya amani. Na lazima tuzungumze kama nchi. Tunahitaji nini? Kama ni maandamano, tufanye maandamano ya amani. Kama ni chuki, unaona rais hafanyi kazi vizuri ama serikali haifanyi kazi vizuri, tuambie vijana wachukue kura. Na ikifika 2027 basi wapige kura, watoe rais kwa serikali, kwa sababu hiyo ndio njia ya kikatiba. Lakini tusifikirie kwamba tutatumia watu, tutatumia njia yenye haifai, tupigane, tufanye nini. Unaona nchi kama Rwanda, uliona juzi wakisema kwa nini serikali walitoa live broadcast. Ukisoma historia ya Rwanda ukitoka hapa utakuta ile kitu ilispark violence ilikuwa redio. Vile tuko hata ukienda penye hizo mambo zimesikizwa hapa Arusha ama huko ICC, ile kitu ilispark ilikuwa ni nini? Ni redio. So mambo ya serikali ikisema basi tuzuie live broadcast, hawakukata total broadcast, tuzuie live broadcast isilete ile attraction, vijana wengi wawe excited wakuje, alafu wengi wapoteze maisha yao, haitakuwa mzuri. So sisi tunasema kwamba tuache hii mambo ya kufanya vitu na njia yenye haifai na njia yenye haifuati katiba na sheria. Najua watu wengi, watu hawana makazi, kuna mambo mengi. Hata sisi wenyewe tumekuwa na makazi, tuko na challenges. Na kama mtu anataka tuseme hatutaki serikali kwa sababu ya mambo fulani ama mambo fulani, basi tusitumie jina ya vijana. Wacha serikali ifanye kazi, ikifika baada ya mwaka moja inakuja 2026 peke yake imebaki, tufanye kura. Kama watu watasema huyu rais hafai na hawa wabunge hawafai na hawa senators hawafai na hawa governors hawafai, basi watoke, lakini kwa njia ya nini? Ya kura.
Ya kura.
Lakini mtu asidanganye vijana kwamba polisi hawawezi tumia bunduki. Na hiyo ndio watu wengine nikizungumza wananipiga. Nataka watu wajue hiki yenye nafanya ni elimu ya umma. Mimi naelimisha wananchi kulingana na ile experience yangu kama ofisa wa polisi ya zaidi ya mwaka 30. Na mimi nafahamu polisi wanakubaliwa kutumia silaha. Na isiwe ni wewe hiyo silaha itatumika against you. Si ati watu ni waoga, hapana. Tuwe tunatumia, tunafuata katiba. Na nimeeleza nyinyi tu Rwanda, hata si polisi waliua watu. Ni watu walichukua panga na kukatana. Na kabila ilikuwa ngapi?
Mbili.
Mbili tu. Hutu na Tutsi. Kabila ngapi? Mbili. Na hawakuana na polisi na jeshi. Panga. Sasa leo kama hatuwezi, wananchi hawezi ogopa kwamba polisi wana silaha wanaweza tumia na mtu aumie ama afe. Wananchi wapewe, vijana wapewe fikira kwamba unaweza enda ukavamia police station na utoke hai. Mimi nitakuwa mzazi mbaya kama siwezi kueleza vijana kwamba, kwa sababu unajua mara mingi tukisema kwani hiyo kazi ya hiyo silaha nini? Sema tu ukweli, mkiwa hapa redio.
Mzungumze na wananchi. Kwani silaha tunanuanga ya kuua ndege? Si ya kuua binadamu tu.
Watasema adui.
Na hiyo adui ni mnyama? Si ni binadamu? Sasa leo police station ndio sisi sote tunaenda kupeana report. Ukiibiwa kitu, kama mnasumbuliwa na wezi wa ng'ombe, wezi wa kawaida, unaenda katika police station. Wewe wakati unaenda kuchoma police station kwa sababu uko na hasira, hupendi rais, hiyo police station inakusaidia nini? Na kesho wewe mwenye unasema police station ichomwe ama supermarket ya mtu ibiwe, kwa sababu leo ukiibia supermarket kuna watu wadogo pale wanafanya katika hiyo supermarket, kesho hawana kazi. Hiyo ni haki gani umepigania kama umetoa watu kwa kazi kwa kuchoma supermarket? Ndipo tunasema tuko na katiba nzuri, tutumie katiba hata kama tuko na hasira. Tutumie nini? Katiba. Kama rais mnaona ni mbaya, ama mbunge ni mbaya, ama gavana ni mbaya, muachane na yeye afanye kazi. Ikifika ile siku wewe chukua kura, si ati siku ya kura wewe umeenda kulewa alafu kesho unakuja kuandamana. Hapana. Na pia lazima tufuate, tuangalie ni huyu rais, kwa sababu mimi si mtetezi wake, lakini sisi tunatetea nchi kwa jumla. Tuchome hii Nairobi leo, imetuchukua 60 years kujenga hii Nairobi. Tunachoma kwa sababu nataka kutoa rais, alafu wewe ukikuja ukakuwa rais utajenga na nini? Utatoa wapi pesa ya kujenga Nairobi? Utatoa wapi pesa ya kujenga Kisumu? Utatoa wapi pesa ya kujenga Nakuru, kujenga Nairobi, kujenga Mombasa, kujenga hizo matown zetu? Utatoa wapi pesa? Kwa sababu tayari saa hii tuna shida. Shida yetu kubwa sana ni kwamba hizo serikali zingine katika budget deficit wamechukua loan kubwa, na kitu ya kwanza tunalipa na pesa ya umma ni loan kabla hatujafanya any development. Na uliona ile shida tulikuwa naye wakati serikali hii ilikuja, hata bei ya unga, nadhani huyu na mimi tunakula ugali sana.
Kabisa.
Hata wewe unakula ugali, wa kwenu ni wapi?
Anakula.
Nala.
Eh?
Nala pia.
No, nyumbani kwenu wapi? Usiogope.
Nala pia si.
Ugali unaliwa kote anasema.
Sasa sisi tu watu wa Western tunakula ugali sana. Na bei ya unga ikaenda juu, ukaona serikali ina struggle kuweka subsidy wakati tulikuwa tunaenda elections. Na tumekuwa na bahati, kumekuwa na mvua, weather imekuwa mzuri, tumepata subsidized fertilizer. Ya kwanza ilikuwa na shida kidogo kidogo, lakini tumepata subsidized fertilizer. Mimi hata sasa hivi ukienda kwangu kuna mahindi, na hata sasa hivi kwa shamba tuko tayari sasa karibu ku harvest in another one month. Na tunasema tumekuwa na bahati. Uliona wakati tumekuwa na shida, wakati serikali ilikuja, mambo ya foreign exchange ikaenda juu, ikatoka 128 mpaka dola mpaka 168.
Dola.
Iko na implication kubwa. Imekuwa stabilized, imerudi chini kidogo. Kuna vitu mingi mtu ya kawaida hawezi kuiona na macho. Wale watu wa coffee, bei ya coffee imeenda juu, watu walikuwa wanakata coffee. Sasa hii hata Siaya tumeanza kupanda coffee. Arabica. Tunaanza kupanda coffee kwa sababu bei ya coffee imeenda wapi? Imeenda juu. Ukiangalia bei ya hata chai kwa wale wanapanda chai imeenda juu kidogo. Na tunasema kwamba kazi kama serikali ama kama nchi, raia na serikali pamoja, tuhakikishe kwamba economy yetu inaweza kufanya nini? Kuboreshwa. Mara mingi, wacha niseme siasa sasa. Unajua saa zingine ile kitu watu wanapigania ni vitu, si vitu ya watu, mtu ya kawaida, raia ya kawaida. Raia ya kawaida anataka tu mtoto aende shule, apate chakula, apate mambo za hospitali. Uliona SHA ikianza vile watu walipiga SHA. Lakini sasa imestabilize because hata mtoto akizaliwa hawezi zaliwa na aanze kuzungumza ama aanze kutembea. Si ni kweli? Lazima akae, atambae, ndiye atembee. So ile kitu iko ni kwamba tufuate sheria kwa ile chochote tutafanya, tusipigane. Na kitu muhimu mkiwa hapa katika redio, mwambie wananchi kwamba tunahitaji hawa maaskari, tunahitaji kuwa na uhusiano nzuri kati yetu na askari.
Hatuwezi sema kifo ni moja, kifo ni kifo. Na haingekuwa mzuri mtu yoyote apoteze maisha yake, na tuzuie watu kupoteza maisha by all means.
Wetu State House ni ushuru wa Mkenya, Parliament ni ushuru wetu na kadhalika.
Parliament.
Sheria inasemaje?
Hata hizo police stations.
Ati ni ushuru wetu.
Ile kitu muhimu ni kufahamu kwamba watu hawajazuiliwa kwenda katika parliament. Mara mingi ukiwa town utaona watoto wadogo, vijana wa shule wanaenda pale parliament.
By the way.
Na hata wakati tunasoma bajeti, wananchi wa kawaida wanakubaliwa kwenda pale parliament na kukaa katika gallery.
Okay.
Ile kitu tunasema huwezi peleka fujo yako katika parliament.
Okay.
Na tumesema kama ni kuandamana, lazima tuandamane kwa amani na bila silaha. Kuna kitu nataka nilete kidogo, sijui kama ulisikia watu wakilalamika kwa nini Emeritus Chief Justice Maraga ameenda kuandamana.
Yes. Kwa maandamano. Yes.
Unajua Chief Justice ni mtu anapewa kulingana na sheria, ni haki yake kuwa na walinzi. Hawa walinzi ni askari. Hawa askari wana bunduki. So akitaka kwenda kuandamana, lazima awache walinzi nyuma, aandamane, because the moment ameenda na polisi, bas he's armed.
Oh.
Na yeye ni Chief Justice, najua sheria haikubali awe armed. He's armed because walinzi wake wana bunduki. Na anaweza kukabiliana na wale askari wa kawaida yenye wanachunga waandamaji. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, wale askari ako nao saa zile wanaandamana wakiwa na yeye, hawa askari wanakeuka sheria kwa sababu askari hawakubaliwi kuandamana.
Kuandamana.
Unanipata? Sasa swali ni kwamba Chief Justice ako na haki ya kuandamana yeye binafsi.
Hata mbunge Babu Owino alisema pia alinyang'anywa walinzi. Mbunge ana haki.
Ako na haki ya kuandamana, lakini huna haki ya kuandamana ukiwa na askari ya serikali yenye hakubaliwi na sheria kuandamana. Huna haki ya kuandamana ukiwa unalindwa na bunduki, kwa sababu sheria inasema usiwe armed, usiwe na silaha, na wewe uko na silaha kwa sababu unalindwa na silaha.
Armed.
Sasa inamaanisha kama Chief Justice anataka kwenda kuandamana, awache askari, awache bunduki, aende.
Walinzi.
Lakini swali ni kwamba Chief Justice yetu aende kwa maandamano na umie
Tena.
tena, serikali
Laumiwa.
italaumiwa. So ukweli ni kwamba hata kama Chief Justice anataka kuwa president, anaweza kuwa president bila kuandamana. Jana Matiang'i amekuwa kwa TV kusema sera zake na vile anataka.
Yes.
Si lazima aende kuandamana ndio awe nini? Ndio awe rais. So ile morals, ile standard Chief Justice ni kama mimi leo Owino, mimi kwenda kuandamana si nzuri kwa sababu ya ile level mimi nimefika katika serikali. Vijana wangu wanaweza andamana lakini si mimi. So hata Chief Justice ana haki, si ati hana haki, lakini itabidi awache askari nyuma na bunduki. Lakini ubaya akiumia itakuwaje? Ndipo unaona tunasema kila mtu andamane, lakini iko level ya mtu tukipeleka kwa maandamano ni kama tunaweka hii ofisi chini sana.
Hadhi yake. Tunashusha hadhi yake.
Anyway, lakini hiyo ni haki yake.
Okay.
Mtu asiseme najaribu kuzuia haki ya Chief Justice, lakini nimepeana explanation yangu.
Okay.
So bunge ni pahali tunatunga sheria. Unakumbuka maandamano ya 2024? Zungumza. Vijana waliingia katika bunge wakaharibu vitu. Vijana wengine wenye waliuawa pale nyuma walienda kuchoma bunge. Mliona bunge ikichomeka. Hiyo ndio tunataka kweli? Sasa hiyo bado wewe bado unaandamana kwa amani. Na ukipata shida katika hiyo bunge unapiga kelele mwaka mzima. Kusema ukweli, uko na haki ya kwenda bunge na kuharibu vitu katika bunge na kuchoma. Ndipo unaona serikali inasema to avert death, tusikubali watu waingie bunge, kwa sababu wakiingia na bunge iko na amari kubwa sana ya wale askari ya bunge. Tuko na
Kuna watu walisema ni nini mlikuwa mnazuia na bunge ni ya wananchi.
tuko na Wewe unaweza enda kwa bedroom ya mama yako na baba yako. Si ni bedroom yenu? Si ni nyumba yenu?
Heshima wewe.
No, si ni nyumba yenu. Si kuna heshima?
Yeah.
Hata wewe saa hii huwezi enda kwa bedroom ya msichana yako, pengine ya kijana yako, lakini si ya msichana yako. Hata wewe sasa ukiwa na kijana mkubwa huwezi ingia tu kwa bedroom yake. Hata bunge iko na kazi yake, ni pahali pa kujadiliana na kutunga sheria ya nchi, si pahali kwenda kuandamana. Unaweza peleka petition hapo kwa mlango na speaker achukue, lakini ikiwa unaonyesha kwamba hiyo maandamano ni amani. Lakini kama mnaenda na fujo, umevunja, hata hujaingia na gate, umevunja fence, hiyo ni discipline gani ndugu? Tuseme tu ukweli. Hiyo bado tuko na nchi. Tunaweza enda kuvunja fence ya bunge na kuingia ndani na kuharibu vitu na kupiga wanabunge pale ndani na kuchoma bunge. Saa hizo polisi watakuwa wanafanya kazi gani? Wako na kazi wamepewa. So ile kitu tuseme, kama mtu anataka anarchy, wewe unaona wewe ni mwanaume sana, unaweza toa serikali kwa fujo, chukua bunduki, enda msituni, ukabiliane na wanajeshi huko. Lakini amani hii yetu kidogo kidogo hii tuachane naye. Kama mtu anaona yeye anataka kupindua serikali na ako na nguvu na ako na vijana wa kupindua serikali, unachukua bunduki, unaingia wapi? Msituni. Ukubaliane na wanajeshi, ndio ukikufa usilaumu askari. Kazi ya askari sisi, unakuja unasema kuku yako imeibiwa, nyumba yako imevunjwa, unanipata? Mtu ameiba gari. Hiyo ndio kazi ya askari jamii. Mnaingiza askari kwa vita yenye hawajui, vita ya watu wazito. Hii nchi tunakuanga na kazi nzito. Unaona kama ile SGR kutengeneza hiyo, hiyo ni kandarasi kubwa sana, na unakuta wanaume wazito wanapigania kupata. Nani yako karibu na rais? Nani yako karibu sijui na nani? Nani yako karibu na wapi? Kuna wale wako na ile hangover ya influence. Katika ile serikali ingine alikuwa kusema, akisema hii kandarasi anapewa fulani, anapewa. Unakuta mtu hajawahi fanya kazi ya maana kwa maisha yake, lakini ukiangalia hata vile anaishi unasema yes, hii ndio maisha, kwa sababu ya kandarasi. So vijana wadogo yenye wanastahili tujenge nchi, tupate pesa, wapate masomo ya bure, tupate hospitali, wapate ajira, wanaingizwa kwa vita ya watu wazito yenye wanapigania kandarasi na influence. Sasa hiyo unajua tunataka kujenga SGR kutoka Naivasha kwenda Narok kupitia Bomet, Kisumu, Butere, Mianga
Sia.
na Malaba. Kuna hiyo SGR inakuja. Utakuta iko wanaume wameweka kwa akili, sasa tutapata influence namna gani? Kabla hii SGR haijakuja tu ng'oe hii serikali, sisi ndio tuwe wazito wa kusema sisi ndio tujenge. Tujenge expressway kwenda inaitwa wapi? Machakos, ingine kwenda kule Isinya, ingine kwenda huko Rongai. Unajua wewe unaweza kuwa unakaa hapa unazungumza, lakini vita si yetu watu wadogo, vita ni ya watu wazito.
Si watu wakasema kwamba ndio wanaweza kuwa wamekosea, it is not justify sijui maafisa wetu kutumia bunduki na kadhalika. Ukijaribu kutetea hili unasema kwamba hapana, polisi anafaa kukushika, they are supposed to arrest you because you are not armed na kadhalika.
Nina swali.
Uliza. Wakenya wanasikiza.
Watu wameenda katika police station, watu 1000 vile walienda Matu, wameenda kuchoma police station. Sasa police station naenda kuchoma kwa nini? Hii police station iko na armory. Katika hii problem ya 25th kuna police station bunduki imeenda 5, tayari imepatikana 2 tu. So bunduki iko kwa mkono ya wahalifu. Unataka kuniambia polisi watachunga namna gani hii police station mumekuja kuvamia kama hawataangusha mtu?
Okay. So hapo
Wacha nikuulize, leo tuko hii town, Terrorist, utashika na mkono? Wewe unasema, I've just told you kwamba ukiwa leo madam unatembea hapa nje ya Citizen, hapa Dennis Pritt, unyang'anywe simu na watu wangapi?
Naam.
Wawili, wanashtakiwa na robbery with violence.
Wawili. 1, 2. Violence. Capital offense.
Capital. Hawana mawe, hawana bunduki, ni wangapi?
Wawili.
Ni capital.
Offense.
Leo ukienda kuvamia polisi na mko wawili,
Oh.
unasikia?
Naam.
Tuseme umeenda kuvamia polisi na mko wangapi?
Wow.
Huna mawe, huna mawe, huna chochote, huko tuna mkono, na uvamie hii polisi, umnyang'anye bunduki yake, hiyo ni robbery with violence.
Violence.
Na ukihukumiwa, inakubaliwa unyongwe.
What?
So mtu ukisikia mtu anatumia akili ndogo kusema oh, hatuna silaha, mkiwa zaidi ya mtu mmoja, hiyo ni silaha tayari. Mkiwa watu 1,000 mnaenda kuvamiwa. Hata hii Nairobi tuko na polisi wangapi? Angalia ile population ya wale vijana walikuwa na march Thika Road kuja town, wale walikuwa na march kutoka hiyo njia.
Kiambu Road.
Tuongeze watu wa Kibera watoke na hii town tutaweza. Wakuje tu na mkono, hakuna bunduki hapo. The moment, na hiyo ndio sheria. Uende uibie mtu ama ufanye kitu kama hiyo and you are more than one, there is violence.
But Kalonzo ni mwanasheria. Eugene ni mwanasheria. Hawa ni wanasiasa ambao wanazungumza na ni viongozi wa kitaifa ambao wanasema kwamba vijana walikuwa unarmed. Mheshimiwa Martha Karua, wanasheria. Hizi sheria wajui?
Unajua hawa ni watu wanatafuta uongozi na wana ride katika ile ignorance ya mwananchi. Yeye ni mwanasheria na ana mislead mwananchi mdogo aende akufe apate platform ya kuzungumzia kusema askari wameua. Unasikia hiyo akili? Siku ile ya maandamano walienda church, kutoka church wakaenda polepole wakaweka maua, alafu baadaye wakaenda wapi? Wamewacha vijana kama wanachoma town, wanachoma lami nini, wameweka moto. The moment umeanza kuchoma moto katika town, alafu unasema ati polisi wamekuchokoza. Basi polisi wakichokoza si ni wajinga, si wewe uende tu. Huwezi sema ulitupiwa tear gas, sasa uchome town. So umetumia tear gas, then kwa nini usidisperse uende? Kwa nini una insist kuchoma town? Kwa sababu sasa umetoka kwa maandamano, umeingia kwa kufanya makosa. Hiyo sasa ni riot. Na mimi nataka uende kwa hiyo simu yako utusomee. Enda tu kwa Google, andika kitu inaitwa terrorism. Inamaanisha nini? Kwa sababu watu wanafikiria terrorism ni some people, mandugu zetu wa Somali watoke Mogadishu wakuja hapa, ati hiyo ndio terrorism.
The unlawful use of violence and intimidation, especially against civilians, in the pursuit of political aims.
Bwana hebu fafanua kwa Kiswahili.
The unlawful use of violence and intimidation, especially against civilians in the pursuit of political aims.
Yes. Yes. Yes.
Unlawful, kwanza hiyo ni kinyume cha sheria.
Yes.
Utumizi wa uharibifu ama violence ni uharibifu wa kinyume cha sheria katika kuwagandamiza wengine ambao ni waraia katika kutaka kujinufaisha kisiasa.
Ndio tunasema hivi, mwenye anaenda kuchoma duka ya mtu, unatumia violence katika huyo raia, na ni kazi ya polisi kuzuia hiyo violence. Unachoma matatu ya mtu katika town, unatumia violence katika against hao raia. Hizo ni terrorism. Si kimeandikwa? Si sisi tunasema. Watu wanafikiria terrorism ni Msomali kuja hapa Kenya na bunduki. Si unakumbuka hata vijana wetu walipelekwa huko radicalism, Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu wako walipelekwa Somali huko na wakarudi hapa kuja kuattack sisi hata Dusit ama wapi. Act of terror.
Na violence si ati uwe na bunduki. Violence si ati naweza kuwa violent kwako leo. Mimi na wewe tunaweza kuwa partners. Alafu mimi naweza unleash violence ama wewe unaweza unleash violence bila silaha. Leo nikikunyonga lazima niwe na violence ndio niwe na bunduki ama silaha ndio nikuue? Sinaweza kukunyonga na mkono yangu, ama nikupige, ama nikupige kichwa yako kwa wall vile walifanyia ule kijana, ama namna gani? So watu wasione ati kama watu wamekuja ati hawana silaha. Hii mkono yako ni silaha bwana, unaweza leta violence. So hao wanasheria Eugene, Kalonzo wanafahamu ile kitu wanafanya ni kutumia ignorance ya the larger population to achieve objective yao ya kuingia kwa uongozi, kwa sababu honestly hawawezi sema ati waandamanaji are not armed. When you bring 100,000 people to Nairobi, 10,000 people to Nairobi, so watavunja mlango ya mtu na wachukue vitu, wataingia supermarket na hakuna polisi anakubaliwa kutumia bunduki. Nini itafanyika ndugu yangu? Au unasema they are not armed, ati lazima? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni sheria gani hiyo?
Let me ask you, do you believe kwamba mjadala mkubwa jana kwenye kikao cha Jambo Kenya, na mwenzangu aka swali nikauliza, kuna viongozi wanasema kwamba haya maandamano yako funded, but there is another school of thought wanasema kwamba ni random.
Yes.
Wakauliza vijana, who can fund vijana hao wote kutoka Githurai, kutoka Kiambu, wa coordinate Kakamega, Mombasa na kadhalika. Do you believe Gen Z?
Unajua si lazima iwe funded. Kuna ile kitu inaitwa radicalism, kuweka mambo kwa akili ya watu.
Okay.
Ukienda kwa mtandao sasa, tuko na watu 15 na si Gen Z, wana drive maneno kwa social media. Hiyo hata kama ni campaign kuescalate. Unajua tuko na Wakenya wengi vijana wamesoma na hawana kazi. Sisi wakati mimi nimesoma, na si zamani sana, in the 90s, no 80s, mimi sikusoma 90s, 80s, in the 80s.
Okay.
Masomo 90s sasa ni ya juu, lakini masomo kuanzia class 1 mpaka form 6 hizo nimefanya in the 80s. Ulikuwa ukipata division ya kwanza katika form 4 ama division ya pili na hujaenda advanced level form 5 and 6, unaenda tu kama kwetu kule nyumbani, unaenda tu Kisumu kwa sababu kulikuwa bank, kuna banks, unaandika application katika Barclays Bank na Absa ama KCB na unaitwa interview na unachukuliwa, unakuwa clerk ya bank na unazidi kusoma. Ukipata division 3, division 3 results ilikuwa inakuja around December 27th to 30th.
3.
February wametangaza wanaandika walimu wa primary, wale untrained teachers. Hao watu wa division 3 wote wamepata kazi. Wengine sasa ikifika by June, wengine wameenda kuwa clinical officers, wengine wameenda kuwa nurses. Ulikuwa ukimaliza university ukiwa umefanya course ya walimu, unakuwa posted from university. Ukiwa umefanya Bachelor of Commerce, accounts ama marketing, unaenda East African Industries, unaenda KPA. Ukifanya engineering ni Kenya Power. Hakuna mtu alikuwa anatoka shule hana kazi. Saa hii watu hawana nini? Kazi. So ni rahisi sana kuradicalize mtu mdogo kumwambia mwenye akupatii kazi ni Rais Ruto. Kwani Ruto amekuwa kazini miaka ngapi? Hii kazi yote tumekuwa tuna ni juzi tu. Even hata leo tukitoa Rais Ruto leo, leo Rais Ruto aseme mimi natoka kazini, na kesho mtu awekwe president, atatolewa baada ya miezi 6, because ile hope atakuwa amepatia watu it's not practical. Utaabsorb hii vijana yote. That is why unaona serikali ilikuja na pillars 5. Unajua hii serikali ndio imekuja na kitu inaitwa manifesto. Kibaki kidogo alikuja naye. Nakumbuka Moi akitoka just 202. Unajua budget yetu ilikuwa pesa ngapi? 380 billion. Saa hii budget yetu ni pesa ngapi? 4 trillion.
Trillions.
Imeenda mara 10 ya ile budget. And that is why unaona kitu kama serikali inajaribu kusema tuboreshe agriculture. Ukiangalia kuna report zingine 1986 ilisemekana kama tutarely kwa hii white collar jobs, within a very short time hatutakuwa na kazi. Hata sasa hivi unaona watu wanatoroka hapa wanaenda sijui Amerika ati majuu. People are working in petrol stations there. People are working watchmen. But here they don't want. Leo mimi nyumbani kwangu unakuta Waganda wana cross kuja kufanya kazi. Unasikia neighbor mwingine anasema, "Oh, wewe hutaki kuandika." Waluya wanakuja kwetu kufanya kazi. Lakini Wajaluo hataki kufanya kazi hapo kwao, anaenda kufanya kazi Kericho. The same job he could do with the same salary. Anaweza pata salary hapo kwenu nyumbani na atoke kwao, hata kama anaishi kwa nyumba ndogo ya mabati ama ya nyasi, clean, has a clean toilet. Anakuja hapa Kibera, hata choo hakuna. Anatembea mpaka industrial area with the same salary, kwa sababu mentality yake akiwa anafanya kwangu, akiulizwa na neighbor, "Oh, siku hizi unafanyanga hapa kwa Owino?" Anasema, "Hapana, mi namsaidia." Are you getting me? Anaona kama hiyo si nini?
Hey, wewe leo unatumaliza.
Kazi.
Eh?
Anaona kama hiyo si nini? Kazi.
Kazi.
Are we proud?
No. Unawacha kulima miwa huko Mumias
Mumia.
na uko na shamba eka 10 na ni msituni ama umerent kwa muhindi na unaenda kupalilia mtu mahindi hapa Karatina. Sijui kama unanipata. Mentality. Tuko na mambo tofauti tofauti. Uliona Hustler Fund. Wakati tulianza Hustler Fund, kabla hawa wenzangu Wajaluo hawajakuja kwa serikali, ulisikia wanasema nini kwa wenzao? Hiyo pesa ukipewa kula, serikali italipa. Badala ya kuencourage mtu fanya biashara na hiyo pesa ulipe, ndio mwenzake pia afanye nini?
Apate.
Hizi ni ukweli yenye watu hawataki kusikiza. Nimekuambia watu wanaenda majuu kuwa watchman na hata hakuna saving anapata huko.
So tusiende.
Unajua zamani kidogo, wakati tulikuwa secondary hapo, kuna wasichana waliwacha shule, anakuja kuolewa Nairobi. Jamaa ni watchman hapa. Amesave kidogo, amenunua muziki, amekuja Christmas.
Hawako na Walkman.
Amekuja Christmas. Msichana mwerevu, very intelligent guy who would pass his certificate ya primary ama ya secondary.
Jamani.
Jamaa amekuja na muziki pale, wameweka huko kwa lion yake, ile.
Radio wamefunika kitambaa. Wamefunika kitambaa.
Jamaa bwana amenyakua msichana, amepotea naye Nairobi. Nairobi wapi? Kibera. Unanipata? Msichana yenye angesoma ako na akili. Sisi tukiwa standard 1 mpaka standard 3 tulishindwa na msichana anaitwa Oundo. Kwa na Oundo, Awinyo. Wenye wananisikiza wanawajua.
Si nilikwambia hata mimi nilikuwa nashinda na msichana Dr.
Are you getting me?
Cyrilla Ngala.
Hii yako ni mzuri, alikuwa daktari. Si yetu aliolewa na mwalimu.
Sasa hii ni doctor. Na kaenda.
Yes, na akaenda na tukapoteza brains, lakini uzuri amezaa wasichana wazuri, wamesoma wasichana wake. Unanipata? Lakini ukweli ni kwamba tufikirie sana kama nchi. Ukiwa na shamba eka 10 nyumbani, pana kuja kufanyia mtu kibarua hapa, kufagia boma ya mtu. Kaa kwako, lima shamba, vumilia mwezi 6, utapata pesa na usomeshe nini watoto. So ile kitu tunasema ni kwamba tuanze kuface reality kama nchi. Nchi ni yetu, na kama nchi ni yetu, lazima tuchunge nchi yetu. Na tuko na katiba nzuri.
Wacha naam, naomba niulize tu swali. Wa Kenya bado wana uzalendo, manake Kuna Wakenya ambao walikuwa ni wazalendo kitambo. Kuna hizo nyimbo ambazo tunajua ni tamu za uzalendo. Kwa sasa hivi kizazi kilichopo sasa wana huo uzalendo wa kupigania taifa, kujali taifa, kulinda taifa, kutunza maadili ya taifa.
Unajua, yeah.
Hapo hapo niongeze tu, kwa mfano kuna maandamano yanapangwa Sabasaba. I was there, niliona walikuwa andamana Orengo siku zile wakifukuzwa mbio, wakina Paul Mwite na kadhalika. Wakiandamana, wao walikuwa andamana kwenda Kamkunji, wanazuiwa kwenda Kamkunji. Na nafikiri nakumbuka Sabasaba.
Nakunja. Yes.
Leo hii hata hiyo ajenda ambayo Melody anasema ni kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu tunapigania kitu cha kulinda nchi.
Unajua tukipigana na wabeberu tulikuwa tunaona wamechukua mashamba yetu. Na sisi sote wa Kenya tulipigana pamoja. Wakati tulipata tu uhuru tukaanza kugawana. Wengine anaanza kuita mwingine kabila fulani, mwingine kabila fulani, hawa hawafai. Mnanipata vizuri? Baadaye tukapigana, bahati mbaya. Na unajua even when Rais Kenyatta alikuwa kazini, kulikuwa na watu wazito katika hiyo serikali yenye hunge tingiza. Unafahamu hiyo ndio wakati imesemekana Mboya amekufa, imesemekana JM Kariuki amekufa, Pinto amekufa. Hizi politics tu wakati hiyo. Bahati mbaya mzee akafariki, Moi akaingia, watu wakajaribu kumpindua, wakatoa multi-party democracy. Sasa watu wakaanza kupigania multi-party democracy irudi.
Irudi.
Unajua, na mtu asinichukue vibaya kwa sababu mimi ni Mjaluo. Unaona kama pale kwetu Ujaluoni sisi ndio tunasema sisi ndio wana demokrasia kubwa, tumepigia multi-party democracy. Lakini jaribu kwenda huko na chama ingine, wenzako watakuchukua mtu mbaya, undemocratic, wewe si mtu mzalendo kwa sababu umeenda na chama ingine.
Ingine.
Na saa zingine si ati umeenda na chama ingine kwa kupenda, ni kwa sababu unajua uko na followers na unajua wenye chama wamepeana mtu fulani.
Huko kwingine utapenya.
Sasa wewe unajaribu, sijaribu nikuja na yangu nipigane kama ule mbunge yetu ya Ugenya alipigana, bahati mzuri akapata mara ya kwanza, tena amepata mara ya pili. Otherwise kama angewacha tu hangekuwa bunge leo. So tukapata multiparty. Si watu wakapigania multiparty, tukapata multiparty. Wakati multiparty imekuja tena, unakuta zile eneo penye kulikuwa na multiparty, watu wamepigania multiparty, hakuna multiparty, iko party moja.
Pati moja.
Lakini hiyo nikisema naweza kupoteza kazi. Watu wanaweza kula sasa, unasikia Owino ana incite watu. Lakini mimi nasema tu ile kawaida, ile vile inafanyika.
Ule uzalendo.
Hata last year 2022 kulikuwa na uchaguzi hapa. Tukakuwa na mrengo ya Azimio, tukakuwa na mrengo ya Kenya Kwanza. Si ni kweli?
Yeah.
Ukisikia vile watu walikuwa na pigana, watu wa Azimio, oh, watu wa saizi watu wengine wa Kenya Kwanza wamewachana, wengine wa Azimio wamewachana, tena unakuta Azimio.
Kenya Kwanza.
Unajua watu wanaserve kitu inaitwa interests. Hiyo ndio ukweli, tuseme tu.
Interest.
Interests.
Ukisikia wakuu wale walitoa ule naibu, ukisikia vile wanazungumza sema, hii mtu alikuwa namna hii, anatusukuma hivi, anataka lazima tuandike tu watu yake, hataki watu wengine.
Impeachment.
Yeah, mimi sijui, mimi nasikia tu hizo story watu wakisema, oh, ndio kwa sababu tumefanya hivi.
Okay.
Ule pia ukisikia unasikia vile anasema, oh, mimi naomba msamaha kwa watu yangu, nilitusi watu yangu. Ukiangalia ni interest. Ni nini?
Interest.
Interest yenye watu wanapigania. Hatuna uzalendo kamili. Leo hii group saa hii wanapigana. Group ya kina Kalonzo nani nani nani, hizo interest. But yao ikiwa nzuri wachukue serikali. Watasema wako pamoja. Wakichukua tu serikali imalize hata miezi 6 wamegawana. Kwa sababu ya nini? Interest. So ni mzuri turudishe uzalendo. Tufuate sheria ya nchi. Tuache kumislead watu. Tunasema tuko na katiba nzuri. Baada ya miaka 5 tunapiga kura. MCA Ukifanya vibaya nje, ukifanya vizuri back. MP the same, governor the same, hata rais unaweza tolewa. Na kuogopa ati oh, kura itaibiwa, hakuna. Kama kura ingeweza kuibiwa kwa sababu ya mtu kuwa serikali, Azimio wangeiba kura, kwa sababu walikuwa na rais, alikuwa na wasupport, na pali rais ana support, polisi hawezi sema no, jeshi hawezi sema no, hata kama wasemi, lakini quietly watu wanakuanga nyuma ya nani? Kwa sababu ndio amekuandika kazi. Wewe ni nani utaenda utakuwa civil servant alafu na oppose rais openly? Haiwezekani, huwezi fanya hivyo. Kura unaweza piga, lakini kwenda kwa platform na kuongea mbaya huwezi. Azimio wange, because kwani President Ruto alikuwa amebaki na nani kwa serikali? Hakuna, kwa peke yake na watu wachache wanapigana pamoja, akina nao sasa huyu former deputy na akina the current deputy na hao watu wengine, si ni kweli? So ile serikali itaiba kura, hakuna. Hiyo ni kuchochea mwananchi, eleza watu wachukue kura. Na mimi najua rais pia atakuja na ni mtu anajua kuzungumza, atasema mimi nilipromise pillars ngapi? 5. Agriculture, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii. Health, mimi ndio mwanaume ya kwanza kuamua kama ni kifo iwe ni kifo, lakini universal healthcare nitafanya nini? Mnajua hii healthcare ya saa hii SHA iko na acts 4.
Sha.
Ile ya mbele ilikuwa insurance peke yake, National Hospital Insurance Fund. Saa hii ziko ngapi?
4.
Funds 4. Iko Social Health Insurance Fund, ile una contribute Health Insurance Fund. Na mbeleni ulikuwa una contribute 500. Saa hii ni minimum 500, na means testing itarudisha hata 100 watu watalipa. Nataka Wakenya wote walipe hiyo insurance. Na ukilipa ile ingine ulikuwa ukilipa hiyo 500 unachukua miezi 3 ndio uanze kupata huduma. Saa hii ukilipa hiyo 300 siku hiyo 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 tu unaanza kupata nini? Huduma. Na mimi niko na mimi, na mtu asidiscourage wananchi, wananchi waende wakate Social Health Insurance Fund. Tuko na primary health care, inatakikana dispensary na health centers watu watibiwe for free. Lakini wakati ilikuwa inaanza hatukuwa tumeweka bajeti, kwa sababu hiyo ni pesa inatoka direct kwa budget. Iko ingine inaitwa Emergency Critical and Chronic Illness Fund. Ukiwa na cancer, insurance yako imeisha, hiyo chronic emergency, no, hiyo chronic and critical illness fund inastahili kulipa. Pia kulikuwa na shida kwa sababu bado hatukuwa na budget. Budget ya saa hii imewekwa, tutaanza kuona hiyo fund ikifanya nini kazi. Tuko na emergency. Unaweza kuwa tajiri sana ama nini, unaweza kuwa na emergency huko kwenu huko Lamu. Every health center inastahili kuwa na ambulance kuhakikisha kwamba hata kama kwenu ni remote unaweza tolewa kwa haraka na utibiwe. Na kuna kitu inaitwa infrastructure fund. Unakumbuka vile CDF imetusaidia kujenga ma primary schools. Sisi tulisoma primary schools unakuliwa na jiggers. Tulisoma primary schools hakuna window. Watu wanatengeneza floor. Tulikuwa tunabeba cow dung.
Samadi. Samadi.
Yes, kutengeneza floor. Hata nyumba ya walimu tulikuwa tunatengeneza na cow dung. Saa hizi kwa sababu ya CDF mengi ya shule zimejengwa vizuri. Hata ECD zinazidi kujengwa. So hiyo emergency fund, hiyo not emergency, hiyo infrastructure fund itatumika kujenga hizo health centers.
Infrastructure.
So ile tunaweza kusema ni kwamba hakuna kitu inazaliwa na siku hiyo inaanza kutembea ama kuzungumza. It's a process. Ngoja tu kidogo. Tulisema kitu inaitwa highway, super highway digital, maneno ya internet. Kuna areas remote wapo serikali imeanza kuweka satellite. Kwa sababu unaona hii health insurance fund yenye tulikuwa naye zamani, kulikuwa na a lot of fraud. Watu wa hospitali kuweka tu ametibu watu hawajatibu. That is why wameleta maneno ya digital. Na hiyo maneno ya digital kuchukua thumbprint haitafanyika kule remote areas kama hatuna internet. That is why serikali wamesema 100,000 kilometers. Na ndio tunasema hizi ziara, eh? Hata kama nani atakuja kuwa rais, lazima tuziendeleze. Hata kama ataleta zingine, tuongeze internet, tuwe na communication all over the country.
Tuongeze maneno ya mabarabara, tuongeze mambo ya agriculture, iandike watu kazi, tupate pesa mzuri. Mambo ya health ni muhimu, na mambo ya hii kupeana pesa hii ndogo ndogo, kwa sababu mama ya kawaida kule nyumbani yule anauza mboga, anauza nyanya na mboga, capital yake ni 5,000. Akitoka hapo ametengeneza 400, at least ako na pesa watoto wanaweza kula jioni. Sasa wewe unafikiria 5,000 kupeana kwa hii small medium enterprises, ati micro small medium enterprises, ati hiyo pesa ni kidogo?
Enterprises.
Hapana. Kuna wamama wengi hata hapa town, ukienda stock yake ni mboga, ni viazi kidogo, stock yake ni 5000, lakini at the end of the day anatengeneza 500 yake, anaweza kufeed naye watoto. So these programs lazima ziendelezwe na tusaidie serikali kuendeleza, na kama ikitafika mwisho watu wenye wako opposition wakuje na ziara watuambie watafanya nini, serikali ikuje na ziara ituambie watafanya nini, tuweze kuendeleza nchi yetu. Na maisha si permanent, it's temporary.
They have a reason to be on the street.
They have, you see, last year Gen Z hawakuja street ati Gen Z.
Okay.
Kulikuwa na kitu inaitwa finance bill.
Okay.
Finance bill ndio ilileta mambo ya Gen Z.
Yes. Okay.
Na hata hiyo finance bill ikabidi president aitoe. Lakini ile kitu watu hawakufahamu ni kwa nini hii ushuru ilienda juu. Kwa sababu tulikuwa na loans kubwa, lazima tulipe hizo loans. So saa zingine shida, tuseme leo baba yako amechukua loan na shamba unaona itaenda, si ni kweli? Si lazima mtafute njia ya kulipa hiyo loan, kwa sababu kama hamtalipa itanunuliwa na mtoto ya jirani na mtapoteza. So hata nchi yetu kama tuko na loan, hatuwezi sema hii loan ilichukuliwa na Uhuru ama ilichukuliwa na Moi tusilipe. Mwenye amekuja huyo rais atabeba hiyo burden yenye amepata pale. So today Rais Ruto anabeba burden ya serikali zile zingine yeye amechukua kutoka pale pao, na ndio kwa sababu anajaribu by all means. Anaweza kuwa, he's a human being, hawezi kosa makosa, anaweza kuwa na makosa hapa na pale na pale, lakini tuangalie the bigger picture ni nini, tufanye nini hawa vijana wapate kazi. Sasa kama unaleta vijana wafunge Nairobi na ndio center ya economy ya Kenya, tukifunga Nairobi siku 5 tumepoteza pesa ngapi? Tumepoteza kazi ngapi? Uliona COVID vile ilifanya? COVID tu kukuja alafu tukafunga ma restaurants na manini, si watu walipoteza kazi? Si watu wameumia? So tulete vijana waharibu town na tunasema hii vijana watafute kazi. Ambia vijana wachukue kura, wangojee 2027, hawa wanaume wafanye campaign. Mwenye atatuambia maneno mzuri, na si usiseme tutafanya campaign alafu kuja kufanya ukose kufanya kazi. Rais Ruto amekuwa kwa ofisi miaka 2.5. Mimi si msemaji wake, mimi si msemaji, mimi I coordinate communication katika ministries, departments, agencies. Mimi nina vijana, mimi uzuri, mimi ni kati ya wale wa Kenya wachache wana watoto kiasi nzuri kama mandugu zetu wa Somalia. Sina bibi. Unaona? Na siwezi kufanya kitu yenye itafanya vijana yangu wakose nini? Kazi. Mimi lazima niwe mzalendo na sitakubali vijana. Mimi nimeambia watoto yangu, ukienda hiyo demonstration, enda demonstration, lakini ikiwa riot, toka. Ukiwawa huko ati ni riot, mimi hata sijui kama nitakuzika ama nitaita marafiki, because huwezi enda kuharibu economy ya nchi na ukuje kwangu nataka kazi. Mimi siwezi kataza mtoto yangu kwenda demonstration kama anaona ni haki, lakini katika hiyo demonstration lazima afuate sheria, lazima iwe peaceful and unarmed.
Armed.
Asante.
Asante.
We. Nelo.